E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Siku ya jana Zuchu na Diamond waliweza kuhudhuria jambo la Shilole Shishi Day, kumpa support Shilole na nini, na hapa kuna hii video wakiwa wamefika hapa kwa Shilole na Wasafi TV wameposti na kusema kwamba Diamond Platnumz na Zuchu wakiwasili wakiwasili tayari kwa kufurahi pamoja 10 anniversary ya Shishi Day ya Shilole kutoka Kijitonyama. Naona bwana miaka 10 ya Shilole na Shishi Food, ambako Shilole hapa amekuja na kuweka emoji za moto na love, akasema my family. Yakasema pia kwamba watu wako sana hawa, kwa sababu kwamba leo ndo nimegundua kumbe Zuchu hata mimi anifikii kwa uzuri. Yakasema kwamba lia na tabia njema ise, usilie na uzuri. Anasema kwamba huyo uzuri huyo uzuri anajiona. Anasema wengine waku, kwamba anasema lia na tabia njema usilie na uzuri. Anasema huyo uzuri anajiona, wengine wa kuona wa kawaida. Kimbia na maisha yako, usikimbie na Zuchu bwana. Wivu nini? Huyo alichokiandika na kijua mwenyewe. Huyo sasa kwamba kwa picha zako waonekana tu wewe utakuwa ni mdangaji. Huyo akasema pia kwamba mjini hapa anasema bado tu naringia uzuri, ringia bahati, kama huna basi rudi kijijini. Huyo akaja akasema pia kwamba sawa, ila tofauti wewe huna pesa. Anasema kwamba ni sawa, ila tofauti ni kwamba wewe ni mdangaji usiyekuwa na pesa, mwenzako nyota yake ipo juu. Anasema wewe endelea kuuza. Huyo akaja akasema pia kwamba ila Zuchu bwana anavaga sijui manini jamani, kwa sababu kwamba nguo, kwani watu wengine huvaga magunia ama? Anasema si kila mtu huvaa nguo au kisa havai magunia ya harusi kila muda, ndio maana unamuona kama Zuchu hajui kuvaa. Yakasema pia kwamba sasa hiyo kofia hapo ni ya nini jamani, we naye ndo wale wale tu. Kwa sababu kwamba nimetafuta hii comment, atafute mtu wa kumpangia mavazi jamani, kwa kweli kuvaa ni zero kabisa, makorokocho kibao hapo, mihereni miviatu imeharibu vazi. Yakasema pia kwamba kofia na kuuma, unajua usanii wewe, they must be different na maintain their status as artist. Yakasema pia kwamba wewe boss tuchosha bwana na Kiingereza chako cha kijinga. Yakasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kuvaa nguo wewe haikuhusu, anasema ndio kaipenda mwenyewe. Yakasema pia kwamba wenye wivu hamjificha ise, kwani kila anachovaa kwenu ni kibaya, msimpangie mavazi, bora mpenzi wake kaona amependeza, nyinyi na wahusu nini kwani? Yakasema pia kwamba kwenye shughuli wamefika ise, wenye shughuli yao wamefika. Yakasema pia kwamba umeona kwa sababu kwamba Kazuchu bwana kamevaa kama vile kakomando kipenzi. Huyu akasema pia kwamba andika vizuri bwana kwanza. Huyu akasema pia kwamba last bones. Huyu akasema kwamba hawa nao au basi. Huyu akasema kwamba tuishie hapo tu au basi. Kwa sababu kwamba my favorite love, anasema kwamba I love you so much you all. Zuchu na Diamond. Kwa sababu kwamba yani huyo mwenye shughuli hajakaribishwa hivyo. Anyway, my favorite couple mmependeza sana. Kwa sababu kwamba Darassa is the top hip hop artist no doubt. Kwa sababu kwamba kamera jamani, anasema hatujaona hata watu wetu vizuri. Kwa sababu kwamba shughuli ni watu na watu wenyewe ndo wamefika. Huyu akasema pia kwamba Wakenya hao. Kwa sababu kwamba kamera bwana, hata mtu huwezi pita kwa amani aisee, kila mtu anataka content. Huyu akaja akasema Simba Ramasimba favorite artist, jamaa anatembeaga na kijiji. Sasa kwamba kamera zenu ni mix by yes. Huyu akasema pia kwamba hii inaitwa nipo naye sambamba. Kwa sababu kwamba kaka Jamali kaamua kuacha the storybook au sio? Fresh mwanetu. Imesema kwamba lovely couple. Mbona Wema simuoni jamani. Huyu akasema pia kwamba kamera zote kwa mfalme wa Bongo Flava Afrika. Kwa sababu kwamba hapo Zuchu kofia kavaa ya Diamond. Wamependeza sana, lakini ukisikia masuperstar ndo hawa. Watoto wa kiume siku hizi hawana kazi kabisa. Kutwa nzima wana makamera ya uchawa tu. Kwa sababu kwamba lilia upendo na mwanaume sio mama mkwe. Enjoy Zuchu wangu. Yakasema kwamba tatizo umempenda mtu mwenye maagano ya kutoa, kwamba maagano ya kutoa unajichelewesha mwenyewe. Kwa sababu kwamba Zuchu with some racy vibes.
Yasa pia kwamba kutembea kifua wazi ndo swaga au anasema mimi ndo mshamba. Yasa pia kwamba peace under 20 zinazopiga miguu yote. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba akaja akasemaje huyo? Akaja akasema kwamba hivi Zuhura akavaa nini jamani, mke wa superstar. Anasema kwamba hongera lakini Shilole. Akasema kwamba what did you have? Kwa sababu kwamba wewe unaona amevaa nini kwani takataka? Kwani anasema kwamba kwani ni takataka? Kwa sababu kwamba si kavaa nguo au ulitaka vae majani? Kwa sababu kwamba I have nothing but I know how to put myself together by Felicia. Kwa sababu kwamba takataka wewe, anasema usiyejua class na familia yako mpaka mbwa wenu. Kwa sababu kwamba hebu toka babu we. Anasema you sure as hell. Anasema no nothing about making appearance. We jipangilie zako tu nguo za kuendea Mlimani City, upendeze. Urudi ukae kwenu ulale. Anasema ya mbele ya kamera mwachie Zuhura. Akasema pia kwamba I wish you knew me hata Mlimani City kama nimefika once. Anasema hata sio kwa nguo. Huyo anatokana celebrity, anatakiwa vae classic. Inawezekana na wewe ni wale wale, ndio maana unaona hakuna pole. Pole sana kipenzi. Akasema kwamba just go and listen to track number 7 I don't care PM album. Anasema you will get your answer. Akasema kwamba masuperstar wa Instagram kumbe ushuzi tu, hata kama upo stable una haja gani ya kutumia energy watu kuamini kuwa wewe ni stable shrine. Hapa naona wameanza kubishana. Diamond Platnumz, umekaa kistar sana mwanetu, umefosi hadi umemake it. Anasema niko proud sana na wewe tangu enzi zile za Supra. Akasema pia kwamba enzi zile za Supra da, kwa sababu kwamba hatari sana ise. Sasa kwamba jamaa anafosi mpaka kafosi tena.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.